Naam mtazamaji, kama unavyoweza kuona leo nimeamua kukusogezea video moja wapo ambayo ikionyesha matukio ambayo yanaendelea katika bichi hii hapa ya Coco Beach, na haya ndio matukio ambayo kila siku yanaweza kutokea katika maeneo ya beach ya Coco Beach, ambapo mabichi boy aidha mabaharia wakiweza kuwanyandua watoto wa watu kwa kutumia mchezo wa maboya. Na kama unavyoweza kuona leo nimebahatika katika kamera zangu, leo nimemnyampia jamaa hawa kwa wawili ambao hapa plani zao hawa jamaa nikiweza kumnyandua huyu demu, na demu na yeye hata haelewi chochote kile, anaelekea anafurahia kabisa kwenda kunyanduliwa kwa sababu hana uoga wote. Hebu imagine huyu demu hana boya, hana nini, ila hawa jamaa wawili ni majamaa ambao wana maboya. Sawa, huyu mmoja mwenye pensi ya kijani na huyu mwingine, hao ndio maboya. Sasa mtazamaji, huu mchezo unafanyikaje? Huyu demu lazima avutwe paka kwenye maji marefu. Akivutwa kwenye maji marefu kule, sasa ili baadaye arudishwe kwenye maji mafupi, itamlazimu huyu demu akubali masharti la jamaa wamle mzigo ndo amtoa amlete ng'ambo, aweza amtishie kumwacha kule kule. Sasa kutokana na wanawake wengi wanakuwa ni waoga, basi lazima akubali kunyanduliwa ili aweze kurudishwa katika maeneo ya nchi kavu. Na hii imekuwa mara kwa mara sana ikitokea katika bichi baadhi za Dar es Salaam hizi, matukio haya yamekuwa yakitokea, na kwa sababu sisi kazi yetu kukusogezea taarifa ambazo ni muhimu zaidi, kwa hiyo imekuwa sio mbaya tukusogezea taarifa hii. Lakini kwa bahati nzuri nahisi hapa alitokea huyu ni ulinzi shirikishi ambaye alimuokoa huyu dada na hakuweza kufanyiwa tukio ambalo lingeweza kumfanya